Baba, maana uliponiombea nikamwona mume wangu aliniambia anakuja, akaja Ijumaa.
Si alikuja?
Ndio uliniambia atakuja.
Nilikwambiaje hapa? Njoo. Ulikuja lini?
Nilikuja Jumapili iliyopita ukanionekania, ukaniambia mume wa kwanza ameenda, lakini wa pili Mungu amesema ni wa kwako.
Nikakuonekania. Nikamwambiaje? Na wa kwanza ulikuwa naye wakamchukua.
Ndio wakamchukua tena, nikaja nikawa nimelia.
Ukampata wa pili wakamchukua. Ukakimbia kwa namba 7 unalia. Nikakwambia namrudisha huyo wa pili, huyo wa juzi.
Ndio akarudi baba.
Na nikakwambia atakutafuta yeye mwenyewe. Baada alishamtafuta.
Ndio baba, amekuja mwenyewe.
Amekuja kwako.
Ndio
Mama, mnako iko wapi?
nimenyang'anywa.
Umenyang'anywa.
Ndio
Ulinyang'anywa kwanza, ukapata mwingine.
nikanyang'anywa.
Alafu kaja tena ukanyang'anywa.
Ndio baba.
Wakati naangalia nikaona imani yako. Mungu akaniambia nimfukuze sasa hivi toka pale alipo. Nimtimue huyo mwanaume, watagombana na huyo ambaye yuko naye. Atarudi kwa sababu sitakupa watatu. Huyo wa pili atakuwa kwako. Kuna mtu analia lia anasema mimba mimba kwa mume wako, lakini hata kama na hiyo mimba naye akae huko. Hakujua.
Amen.
Chukua hapa. Na kuanzia sasa watashika adabu wote waliokuwa wanachezea ndoa yako.
Amina baba.
Washika adabu.
Amina baba.
Nenda kashae. Unanijua?
Hapana.
Simama hapa. Unijui?
Hapana.
Leo ni siku ngapi kuja hapa?
Ya kwanza.
Ya kwanza kabisa.
Ndio.
Mimi napenda kuongea na watu ambao wamefika kwa mara ya kwanza. Mama, ukweli simuoni mume. Na si mara ya kwanza kuonana na wewe, simuoni.
Ndio.
Amefungwa. Yaani amefungwa. Na sasa nikwambie vizuri na jina la mtu. Yaani hapo kuona simuoni, yaani unaona
Nisaidie Bwana.
huko mwenyewe mwenyewe. Na unalia na unawaza sana. Huyu wewe umuelewe. Lakini wewe nikwambie maana nilipofungiwa ndio utaelewa. Yaani hauna furaha. Huna furaha kwenye ndoa yako. Unalia kila siku. Unamjua Rose?
Rose ni mimi.
Wewe ndio Rose.
Ndio.
Unaona kuniambia?
Hapana.
Ah, yeye twende taratibu, nataka nikwambie mahali mume amefungwa. Rose. Okay, wewe ndio Rose.
Ndio.
Naomba tuangaliane vizuri. Kwa sababu huyu mtu mimi sijawahi kumuona. Umewahi kuniona?
Hapana.
Umewahi kuombea?
Hapana.
Unamjua Rose?
Rose ni mimi.
Wewe ndio Rose.
Ndio.
Umewahi kuniambia?
Hapana.
Nimejuaje?
Nabii.
Eh?
Wewe ni nabii wa Bwana.
Nataka, yaani unajua mnadanganywa sana na nachukia hiyo tabia. Na mwaka huu nitaikomesha.
Komesha nabii.
Na lazima nikomeshe.
Komesha nabii.
Wakati namwangalia Rose, nikaona kwenye mkono wako wa kushoto umemshikilia mwanaume mwembamba, sio mwembamba sana, mrefu, sio mrefu sana. Alafu anatokea dada, anakwambia jina lake, akamchukua. Lakini sasa nikwambia jina, maana huyo dada yuko hapo pembeni na wewe, utapiga nduru. Amemchukua na ameenda akamfunga, na mume wako ana kamba tatu. Sehemu zilizonona za mikono yake zinaliwa.
Ni kweli.
Wewe hata hiyo hela hamna ambayo anapata. Sehemu zote nzuri nzuri zinaliwa. Na anasema atahakikisha anamchukua. Yaani ndio ameshaamua atahakikisha anamchukua. Nani alivunjika mguu?
Mume wangu.
Mume wako alivunjika mguu.
Ndio.
Ndio amemvunja. Sasa nataka tuende taratibu. Nataka tuende taratibu kwa sababu mimi sijawahi kuonana na wewe. Alivunjika mguu na alipomchukua nikaona anataka kwenda, anataka akamkalishe, lakini wakati anataka kumalizia ule uchawi ulikataa, Alafu akavunjika, kaja akavunjika mguu. Naona sasa ana shida ya mguu. Lakini bado anasema nitamchukua. Kuna mbinu mpya, na usiposimama kama mwanamke ukabaki kunung'unika, anachukuliwa hata kwa kufa. Na akifa vitu vingi ameacha kwake. Naitwa nabii namba 7. Si umeona mwenyewe kwa macho yako? Mimi najuaje?
Wewe ni nabii?
Alipovunjika mguu nilikuwepo.
Hapana.
Huyu dada alipopewa jina lake mimi nilikuwepo. Mume wake alipochukuliwa mimi simuoni, mimi nilikuwepo.
Hapana.
Lakini kisha kuja mbele yako mimi nabii ni kioo.
Yes.
Kana profesa.
Prophesy.
Bwana kuombea neema ya Mungu, shika mkono wangu. Neema ya Mungu iwe na wewe.
Naomba unifungue na mimi baba.
Ah? Umetokaje?
Nimetoka Ungalipiteli.
Wewe ni mgeni?
Ndio.
Leo?
Ndio.
Ah, siachi. Siachi ya leo. Siachi. Siachi.
Siache.
Siachi.
Siache.
Siachi.
Siache.
Come on. Kwanza wewe tu kabla ya yote, roho ya kuonewa. Hiyo ni ya kawaida kabisa, yaani maisha yako ni kuonewa.
Ndio.
Unasubaka tu unaonewa miaka hiyo yote.
Ndio.
Mama, yuko wapi mama sasa ambaye alikuwa amesimama hapa? Mama. Yuko wapi? Wewe mama. Mtoto wako kwanza yuko wapi?
Nimemwacha Kilombero.
Kilombero ni binti msichana eh?
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay. Ulizaa wako sana baba?
Hapa.
Maana naona baba yake anamuita.
Ndio.
Baba yake wapi?
Yuko Moshi.
Alikuwa anasemaje?
Alinikataa toka mimba.
Atoka mimba anamtaka sasa. Kwani mimi namjua huyo mtoto? Lakini najua sio wa huyu baba aliyevunjika mguu. Kwani mimi yako niambie? Anatafuta na baba yake. Nenda sasa. Wakati angalia mume wako kwanza yuko wapi?
Tuliachana.
Na wa pili?
Wa pili naye ameondoka.
Yuko wapi mtoto wako wa kwanza?
Mtoto wangu wa kwanza yuko Dar es Salaam.
Yule aliyekulia sana yule wa kwanza. Yaani tabia yako ni sana hiyo. Hautakuteketeza.
Oh yes.
Hata kama unataka kuteketeza kwa namna yoyote, hautawezekana.
Pokea.
Pokea sura ya kijiti ya kule.
Fire.
Hiyo sura iwe na wewe.
Yes.
Hiyo sura iwe na wewe.
Napokea.
Hiyo sura iwe na wewe.
Napokea.
Hiyo sura iwe na wewe.
Napokea.
Hiyo sura iwe na wewe.
Pokea.
Mwangalie jirani, mwambie hautateketea.
Hautateketea.
Mwambie tena.
Hautateketea.
Mwambie tena.
Hautateketea.
Kwa namna moja ama nyingine.
Hautateketea.
Hautateketea. Piga kelele, sema yeah! Yeah, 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 yeah. Hata itokee chochote kitakachotokea. Tanzania, watoto wa huduma na maombi hawatateketea. Ngoja niwaambie, alama tu. Hiyo ni alama tu. Itakuachia tu alama.
Ndio.
Lakini wewe utabaki pale pale.
Yes.
Utabaki hapo hapo.
Ndio.
Na nataka nikutabirie, usiogope.
Tabiri. Yes.
Usiogope.
Napokea.
Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope, maana niko pamoja na wewe.
Yes. Oh yes, napokea.
Nipo pamoja na wewe. Nikulinde, nikupiganie, nikubariki, nikupeleke mpaka katika ile nchi ambayo nimekuandalia. Asema Jehova Elohim. Corona, madhara ya corona, aibu ya corona, aibu ya corona. Jesus. Nataka nikutabirie mwanangu.
Tabiri
Haitakaa ikakutokea wewe kwa jina la Yesu.
Napokea.
Haitakaa ikakutokea kwa jina la Yesu.
Pokea.
Wala kwa ndugu zako haitatokea.
Napokea.
Hautakaa ukateketea.
Napokea.
Utasimama imara.
Napokea.
Wewe ni mzao mteule.
Napokea.
Wewe ni mzao mteule.
Napokea.
Ukuhani wa kifalme.
Napokea.
Watu wa miliki yake Mungu.
Napokea.
Korona si kitu mbele za Mungu wetu. Mapepo sio kitu mbele ya Mungu wetu.
Amen.
Na Mungu wetu anaishi ndani yako. Hayatakuweza.
Napokea.
Hayatakuweza.
Napokea.
Hayatakuweza.
Napokea.
Rakasakatarau.
I receive.
My God. Nasikia maneno haya yanaingia ndani ya mtu. Na inapoingia ndani ya mtu kwa imani, na unaposikia kitu inakuingia, hiyo ndiyo nguvu ambayo Mungu anataka uwe nayo.
Yes. Yes.
Na haiwezi kuingia kama huna imani. Kuna dalili ya imani ndani yako ambayo ndio inafyonza hiyo nguvu ambayo inaiongea, inakuwa ndani yako.
Yes. Yes. Yes.
Hautateketea.
Napokea.
Hautateketea.
Napokea.
Hautakuwa miongoni mwa watu watakaoathirika.
Napokea.
Hautakuwa miongoni mwa watu watakaosimamishwa kazi.
Napokea.
Rudi kazini hata kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nakurudisha kazini.
Narudi.
Naona hiyo nguvu. Kuna nguvu inawatembelea watu. Yaani kuna imani inawaka ndani yake. Kwa hiyo ile nguvu, hii maneno ambayo naongea inashikana na moto. Vifo vinavyotokana na corona. Hasara inayotokana na corona. Mikosi inayoletwa na corona. Tunafunga. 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 Hasara. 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 Mauti. Mauti. Corona. Corona. Vifo. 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 Maambukizi. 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 Endelea kufunga, endelea kufunga. Hasara zinazotokana na corona. Hasara zinazotokana na corona. Endelea kufunga. Mauti inayotokana na corona. Mauti inayotokana na corona. Endelea kufunga. Hasara kwenye kazi. Hasara kwenye ajira. Endelea kufunga. Endelea, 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 endelea. Endelea, endelea, endelea. Endelea kuomba, endelea kuomba. Sasa tufunge. Yasitokee tokee ovyo. Kifo isitokee tokee. Hatutaki kusikia habari ya corona inaua. Kwa watoto wa Mungu na maombi. Kwa watoto wa Mungu na maombi. Kwa wafanyabiashara wa hapa. Kwa wafanyakazi wa hapa. Athari yoyote ya corona. Athari yoyote ya corona. Kwa wanafunzi wetu. Nafunga. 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 Funga, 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 funga. Endelea kufunga, endelea, endelea. Nataka hiyo ikupumzishe kazi.